Hello, mambo vipi watu wangu jamani, siku ya leo naonesha jinsi ambavyo mimi hapa ninachanganya mafuta kwa ajili ya ngozi yangu ya kichwani, na unahitaji kuwa na kikopo kama hiki hapa, kikopo ambacho kimechongeka namna hii. Kikopo hiki kinasaidia sana, kinarahisisha kazi yako ya kupaka mafuta, unapaka haraka kwa haraka. Kwa hivyo tunaanza na mafuta ya nazi hayo, coconut oil, tunamimina humo. Alafu mafuta ya nazi pia ni mafuta mazuri. Mimi hapa ninapenda kuchanganya mafuta aina mbalimbali kwa ajili ya ngozi ya kichwani jamani. Kwa hivyo usije ukawa kwamba uone kwamba oh, unahitaji hela nyingi sijui nini nini. Unajua haya mafuta haya yote nimenunua bei nafuu sana. Kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi jamani. Kama siku ya leo unaona tunaweka mafuta ya mzeituni yale olive oil. Kama siku ya leo ni siku yako ya kwanza kuona hii video kwenye mtandao wa TikTok, nakumbuka kuweza kubofya pale juu kwenye alama ya jumulisha, teremka like, teremka komenti na uteremka ukaweze kufavorite na kushare na watu wengine jamani. Na pia tunamimina haya mafuta. Haya ni mafuta nini hayo? Mnyonyo nahisi eh? Haya. Na pia ukiona hii video tunaweka mafuta ya eucalyptus oil. Ndio hayo hapo. Haya. Kama unaona hii video kwenye mtandao wa YouTube, nakuomba ukaweze kusubscribe, kulike hii video na kuweza kukomenti na kuweza kushare na watu wengine. Support yako ni ya muhimu sana. Kwa hivyo sasa hapa naongezea haya mafuta ya mnyonyo haya ya castor oil. Haya mafuta it's my all time favorite. Mafuta ambayo ni mazuri sana katika ujazaji na ukuzaji wa nywele zako nakwambia. Kama wewe unatumia haya mafuta, una masaji kwa ngozi yako vizuri, unakuwa na hulka nzuri ya kulinda nywele yako, nakuambia haya mafuta yatakusaidia, yatakusaidia. Mafuta yenyewe ni mafuta mazuri sana. Haya mafuta ambayo yamenisaidia mimi wakati nywele zangu za mbele zilikuwa zinanyofoka, nakwambia zile baby hairs. Haya mafuta yamesaidia nywele zangu zikaweza kuota tena. Mafuta yenyewe ambayo ni, yani yale ambayo ni original nakwambia, mafuta ni ambayo sio mepesi haya. Haya mafuta ya castor oil ni mafuta mazito sana. Kwa hivyo ni vizuri pia kama unataka kupaka kwenye ngozi yako ya kichwani, unamimina, unachanganya na haya mafuta mengine. Ni mafuta mazuri sana. Lakini ningependa tu kutoa angalizo ni kwamba kama wewe hata huna hulka nzuri ya kutunza nywele yako, hata upake mafuta aina gani, utumie nini kwenye nywele zako, nakwambia jamani, nywele yako haitaota kwa sababu bado itakuwa inaota huku inakatika. Kwa hivyo lazima ukuwe na hulka nzuri ya kulinda nywele yako, ukuwe na hulka nzuri ya kuhakikisha nywele yako kwamba unailinda, unaitunza dhidi ya nywele yako kuweza kukatika, kuhakikisha kwamba husuki mitindo ambayo ni miharibifu, unakuwa na ile boneti ya satini ya kufunika nywele yako wakati unaenda kulala, unahakikisha kwamba unadhibiti, haufanyi blow dry sana, au kama unaweza kuacha uache kabisa, uache kunyosha nywele. Baada ya kufanya hivyo, ninapaka hivi kwenye nywele zangu. Nakwambia huu mtindo nimekaa nao sana. Nimekaa nao sana, lakini hivi karibuni nataka kufumua. Yaani nimekuwa tu na uzembe, yani sitaki kufumua. Lakini pia nilikuwa tunataka kwenda mahali na rafiki yangu, tunataka kwenda kuogelea. Sasa kwa hivyo nikasema ha, siwezi tu kufumua nywele yangu alafu tuende kwenye bwawa la kuogelea na nywele yangu, basi niende tu na huu mtindo basi ambao sasa hivi sio mzuri, umeanza kufumuka kutoka huko sasa tunakoenda, mimi nakuja hapa kufumua. Sasa unaweka hivyo namna hivyo, alafu una masaji vizuri, nakwambia haya mafuta una masaji vizuri ili yani ngozi yako ya kichwani na nywele zikaweze kufyonza haya mafuta nakwambia. Na unafanya hivi kwa mwendelezo.
Ukiwa na mazoea mazuri jamani, nywele yako itaweza kukua jamani. Sasa wewe kama unataka nywele yako ikaweze kuota, nywele inaota bwana, inaota kila siku, lakini kinachotokea kwamba sisi hatuitunzi nywele yetu vizuri, kwa hivyo inakatika. Ndio maana hauoni nywele ikifanya nini, ikiongezeka, wala nywele yako ikirefuka, kwa sababu tunakuwa na utunzaji ambao sio mzuri. Najua kwamba pia inaweza kuwa ni genetics, lakini usiwe mtu ambaye unaamini kwamba nywele unajua ni genetics, nywele yako haitaweza kuota. Achana na kasumba kama hizo nakwambia jamani. Wewe kuwa mtu ambaye unajaribu vitu, kuna uwezekano, inawezekana wewe ukitunza nywele yako vizuri, nywele yako inaweza kukua na unaweza kupata nywele nzuri. Nywele yako inaweza kujaa. Kuna kitu ambacho unaweza kukifanyia nywele yako na nywele yako ikaweze kuota vizuri, nywele yako ikaweze kuwa na afya nzuri. Sawa sawa mpenzi, naomba ukaweze kukomenti pale chini kama kuna kitu ungependa kuuliza, kujua, mimi nitakujibu. Asanteni sana jamani kwa kutazama video yangu hadi sasa na kwa sapoti yenu, ninashukuru sana. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, see you in my next one.